Balozi wa Tanzania aliyoko nchini Afrika Kusini ameeleza hali ya Watanzania walioko nchini humo. Kwa update kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kuhabarisha kile ambacho kimetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbukwe pia update hii ambayo naisema hapa tayari iko YouTube, tembelee pale kuhakikisha kwamba unapata full story. Balozi wa Tanzania Afrika Kusini aeleza hali za Watanzania kutokana na vurugu nchini humo. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Richard Lupembe amesema bado mpaka jana Jumanne Septemba 3 mwaka 2019 saa 5 asubuhi hakuna Mtanzania aliyeuawa katika vurugu zinazoendelea nchini humo zinazowalenga zaidi wageni. Vurugu hizo zinazojirudia mara kwa mara ziliibuka jana Jumatatu wakati vikosi mbalimbali vya uokoaji vikizima moto katika jengo moja mjini Jeppestown na kusababisha mauaji ya watu watatu huku watu kadhaa wakiripotiwa kuuawa na kupata majeraha. Watu waliokuwa kwenye makundi walivamia maeneo yenye shughuli za kibiashara na kuchoma moto maduka pamoja na kupora. Akizungumza na gazeti moja la hapa Tanzania kwa simu jana Jumanne, Balozi Lupembe amesema hajapokea taarifa ya Mtanzania kuuawa wala kujeruhiwa katika vurugu hizo. Kuna karibu siku mbili tatu, lakini hatujapata taarifa kutoka kwa Watanzania na watu wengine katika maeneo hayo kama kuna Watanzania wamefariki, amesema Balozi Lupembe. Mnaona kuna watu wanachoma moto sasa, bahati mbaya watu wana jump kuposti, wanakimbilia kurusha kwamba kuna Watanzania wameuawa, lakini sisi kama ubalozi kwa kutumia vyanzo vyetu hatujapata taarifa kwamba kuna Mtanzania ameuawa, amesema. Amesema wanaendelea kufuatilia, wakipata Mtanzania yoyote aliyefariki watafanya utaratibu wa kurudisha mwili wake. Hata hivyo, amesema wiki iliyopita kuna tukio la maduka ya Watanzania kuchoma moto, lakini wao wenyewe walitoka salama. Akifafanua zaidi, Balozi Lupembe amesema vurugu hizo zinatokea kwenye maeneo ya hali ya chini kiuchumi ambako hakuna ulinzi wa uhakika. Lazima mwelewe kwamba Afrika Kusini ina matatizo yake. Hizo sehemu zinazotokea vurugu ni sehemu za watu wa chini. Nikupe mfano kama Manzese, Dar es Salaam ni sehemu za watu wa chini, wahamiaji labda na Watanzania wanaokuja kutafuta maisha, ni jumuiya ya watu wa chini, amesema. Ametaja baadhi ya wageni walioathiriwa na uchomaji wa maduka hayo ni pamoja na wa Nigeria, Somalia na Ethiopia. Hali ya usalama kwenye hizo sehemu za watu wa chini sio nzuri na polisi wanajaribu kudhibiti hali lakini inashindikana kwa sababu hao jamaa wanashtukiza. Hawatangazi. Kwa mfano kama leo walitangaza kutakuwa na vurugu kubwa lakini haijatokea mpaka sasa hivi. Jana ilitegemea vurugu itokee asubuhi lakini tukakaa mpaka mchana ndipo ikatokea, amesema Balozi Lupembe. Akifafanua kuhusu chanzo cha vurugu hizi karibuni, msemaji wa jeshi la polisi nchini Afrika Kusini Mavela Masondo amesema wakati bado tunafanya uchunguzi na huduma za dharura, watu waliokuwepo karibu walianza kutumia fursa ya hali iliyopo na kupora kwenye maduka. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, ghasia hizo zilianza katika eneo la Jeppestown lililopo katika wilaya ya kati yenye shughuli za kibiashara na kusambaa hadi kwenye maeneo mengine kama Denver, Malvern, Tweefontein, Tembisa na baadhi ya vitongoji vya mji wa Johannesburg. Video zilizosambaa katika mitandao mbalimbali zinaonyesha magari yakiwa yanachoma moto, polisi wamefyatua mabomu ya machozi na risasi za plastiki kujaribu kusitisha uporaji, huku watu 41 wakikamatwa wakiwa na mali walizopora. Luteni Jenerali Elias Mawela ambaye ni kamanda wa polisi wa jimbo amesema polisi wamewakamata watu katika ghasia hizo ambazo hata hivyo haijulikani mwanzilishi wake. Kutoka Afrika Kusini, update hii imeandaliwa na Jackson Jr. Asante sana pia kwa wewe mtazamaji ambaye unaitazama Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa wewe ambaye unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nikushukuru pia kwa kuendelea kuitazama Kaskazini Mix. Still we get you busy, Usisepee.